Amesema mimi maumbile yangu ni madogo, nimenenepa, maumbile yangu yamekuwa madogo,
Yeah. Amenenepa, maumbile yake yalikuwa ni madogo.
maumbile yangu yamekuwa madogo. Alafu na wake wawili, ameoa, ana wake wawili. Nahofia wanawake wangu watanikimbia, maana sasa hivi maumbile yamekuwa madogo. Nasikia mmesema kuna namna ya kufanya ili mtu akae vizuri, nifanyeje? Au mpo wapi? Ehe.
Kwangu mimi namshauri azingatie mazoezi na apunguze uzito pia.
Okay.
Yeah, akishapunguza uzito mambo yataenda sawa. Na akifanya mazoezi na kuzingatia lishe, mboga za majani, matunda, vile vyakula ambavyo vilikuwa vinamfanya aongeze uzito aachane navyo for this time.
Okay.
Azingatie kwenye lishe, mazoezi, inatosha.
Kwa hiyo kuna namna mtu ambaye alikuwa vizuri alafu akashuka, anaweza akarudi tena kama mwanzoni akizingatia mazoezi au kupunguza vile vitu.
Yaani kutokana na hiyo changamoto ya huyo kaka kwamba alikuwa na maumbile mazuri, alivyoona amenenepa tayari ameshajiona kwamba maumbile yamekuwa madogo. Kwanza kumbuka tayari huyo mtu tayari kwenye mindset yake tayari ameshakuwa loneliness, yani ameshakuwa na mawazo. Wa kumfariji ni nani?
Okay.
Hawa wake zake. Hawa wake zake. Kwa hiyo asijifikie, asijione mpweke kusema kwamba maumbile ni madogo sijui nini, hapana. Maumbile yanaweza kuwa madogo lakini unakuwa responsible kwa familia yako. That's what matters. Maumbile madogo ni kitu gani? Ndio maana anakuja kusema kwamba sex ni kitu cha ziada.
Okay. Sex ni kitu cha ila.
Sex ni kitu cha ziada. No matter fact unanihudumia, unanitunza. Sex ni kitu cha ziada. Yaani angalia mume wako kazini anakutana na nini, anapitia nini. Yamkini anachokipitia kazini akifika nyumbani atashindwa kufanya kile kitu kwa wakati au jinsi unavyotaka wewe.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ujifunze kumvumilia, uone kwamba bado hujapungukiwa kitu.
Okay.
Akifika nyumbani aone ni nyumba ya furaha, ya amani. Afurahie. Hata kama ndo ameshakuwa na maumbile madogo, sawa? Ana maumbile madogo, ehe, what next? Ndo utamwacha uende kwa mwanaume mwenye maumbile makubwa sababu huyu ana maumbile madogo? Haiwezekani. Inabidi tu ujifunze kupambana na hali yako wewe kama mwanamke. Mume wangu sawa na maumbile madogo, kubaliana na hali, ipokee, mshauri, mpe moyo, asiwaze ile hali kama akaona yeye ni mtu tofauti au ndo ameshakuwa mlemavu tena hiyo kazi hawezi. Hapana, anaiweza. Sema wewe ndo kumfanya aiweze.